Hapa una share live, una comment, una send gift kama kawaida. Sijui tunaelewana? Huyu naye eti kwa kikomenti hiki mama, ngoja nikujibu tu. Mwenzako mimi situmii filter, yani huu ni uhalisia wangu. Kiufupi tu mimi cute, yani mzuri. Sijui unasikia? Ah, shogile. Sasa sikia nikwambie. Kupe ule udaku sasa ile shughuli ya jana. Si ndio nikaenda mwenzangu. Nimefika kule watu oh, na hali yake sijui atakuwa afanye nini afanye nini. Shoga nilicheza. Shoga nilijua kujichetua. Sasa kila nikicheza nashangaa huku nyuma jitu linanitokea. Naniangalia kijana. Baba kanisalandia salandia, mwisho wa siku nikasema ngoja nikalale naye. Kaenda. Kalala naye mpaka asubuhi nimechelewa kurudi. Hapa nimerudi makelele kibao. Yaani ndoa zimekuwa mtihani shoga yangu, sikwambie mtu.
Wewe Khatwiba. Hivi mke wangu una akili kweli? Yaani umerudi asubuhi, ndani huku kuna vyombo kibao vichafu. Uwanja haujafagiliwa. Yaani papo hovyo hovyo. Unaweza kuingia live kweli?
Yaani we baba mwenga. Baba unagubu. Hivyo upendo unione mimi nimekaa kwa raha eh?
Yaani mimi nakuelekeza majukumu yako, wewe unaniambia mimi nina gubu. Mimi nina gubu eh?
Yaani nimeamini mimba ya baba wengine shida unazoea. Baba unagubu, yaani umezidi kila muda, yaani nikikaa nikitulia unaongea. Nikikaa nikifanya hivi unaongea. Unataka nifanye nini kwa mfano? Eh? Eh, mwenzangu mpaka nimekuchoka.
Sasa sikia. Mimi si ndio mwanaume? Funga hiyo live yako, si live yako hiyo. Ingia ndani huku. Uchukue vyombo, uoshe, ufanye usafi na nje huku ufagie. Nishaongea kabla sijakupiga.
Haya jamani, tutaingia baadaye maana.
Yaani bora ningesikiliza ushauri wa mama kweli. Huyu mwanamke huyu mtihani sana.
Nimeona kila kitu. Na yule dada unamwona yule anaondoka. Namfahamu mpaka mume wake. Sijui unaelewa? Sasa akili kichwani kwako. Nimuite umrudishie hiyo simu ama umfuate mwenyewe. Alafu kingine usichokijua, mume wake ni mwanajeshi. Na nikisema nende nikamwambie mume wake, patachangamka vizuri tu.
Sister, nisikilize basi. Unajua hivyo vitu vingine hivi ni kama riski tu. Sasa wewe ukichukua maamuzi ya kumuita yule unakuwa unanikosea mimi. Hujui ni kwa nini Mungu kapanga hii simu idondoke. Pengine riski yangu mimi. Eh? Unajua the first step unaweza ukajikuta umefanya kitu ambacho kikawa dhambi hadi kwa Mungu ukashindwa kusamehewa. Nisikilize. Hii dada kama riski yangu. Mimi nataka tufanye kimya kimya. Hii riski nataka tugane wote. Shika 10,000 hapa.
Sina shida na hiyo hela yako. Yaani kama unataka kubaki na hiyo simu, kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani tena hilo dadangu?
Nifuate.
Basi sawa, mimi tena.
Odi. Dada.
Ndogo wangu, karibu.
Asante, kumbe umetoka kisimani.
Dada, mimi nimekuja hapa kuna jambo nataka nikushirikishe kuhusu wifi yako Khatwiba. Khatwiba sasa hivi amebadilika sana. Nyumbani hakuna maelewano. Jambo moja unaweza ukalirudia zaidi ya mara tatu mara nne. Kwa hiyo tumekuwa kama watoto kupigizana kelele muda wote. Kwa hiyo nimekuja kwako dadangu, unisaidie kwenye hili. Yule wewe ni mwanamke mwenzako, unaweza ukaongea naye akabadilika vizuri.
Unajua kakaangu, sisi wanawake tuko tofauti. Yaidha ikawa umemkosea akashindwa kukwambia, ila mimi nitamfuata mke wako na kuongea naye. Jinsi majibu atakaonigea basi nitakuja kukwambia. Ila mimi mdogo wangu hapa nilipo nimechanganyikiwa. Kipindi ninapoenda kisimani nimedondosha simu yangu.
Umedondosha simu?
Hey.
Umejaribu labda kuipigia?
Yaani ninavyokuambia nirudi nyuma ila simu sijaiona.
Ngoja tuipigie kwanza.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Dada, haipatikani. Inaonekana aliyeokota huyu ameizima. Kwa hapo cha kufanya dada yangu, umshukuru tu Mungu umetoa sadaka.
Sawa mdogo wangu.
Haya dada, mimi ngoja niende kwa mizunguko yangu.
Sawa, ila mimi nitaonana na wewe mke wako, nitaongea naye.
Haya.
Sasa sister, mimi nafikiri kazi nishamaliza. Ila sasa kitu ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuwa makini katika hili swala. Acha mchezo.
Aha, sawa. Sasa hapa ngoja mimi niende nyumbani nikaangalie mazingira yanakuwaje. Chochote kitakachoendelea nitakujulisha.
Sawa, nenda.
Sawa, baadaye.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi? Namshukuru Mola, Mola, Mola. Kila siku niko bora, Mola. Wangu masikini sikwamba mie, hata utajiri mtoaji ni ye.
Wewe vipi tena?
Mume wangu, nyumbani kuna matatizo.
Matatizo gani haya?
Yaani nimefika nyumbani pale kabla sijaingia ndani mlangoni, nimekutana na vitu sijui vya uchawi, sijui manini haya sasa sielewi.
Uchawi?
Eh.
Twende kwanza. Wewe jamaa, taniangalizia hapa mara moja natoka.
Hapo.
Haya mambo mbona mageni kwangu? Si uchawi?
Hivi mume wangu wewe una utimamu kweli? Eh? Yaani maana sio akili, wewe utimamu huna. Yaani unaulizia mageni uchawi. Wewe huoni kama ule uchawi?